Kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi, nitumie fursa hii kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maafa haya ambayo yametokea mkoani Manyara, hususan wilaya ya Hanang, mji mdogo wa Katesh na viunga vyake. Sisi Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi tumekutana leo tukiwa katika baraza letu kuu, kikao cha baraza letu kuu la Jumuiya ya Wazazi, na kwa kauli moja tumepokea kwa masikitiko makubwa maafa yaliyotokea huko Hanang ambayo yamesababisha vifo, upotevu wa mali na majeruhi kwa ndugu zetu wa eneo hilo la Katesh wilayani Hanang. Kama viongozi wa Jumuiya ya Wazazi wana Chama cha Mapinduzi tumeguswa na kwamba kama binadamu tunajumuika na Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwapa faraja na pole wale wote kwa namna moja au nyingine walioathirika kwa maafa haya. Kwa pamoja tumekubaliana kama baraza kwamba tutajumuika pamoja na viongozi wetu kwenda kutoa faraja kwa waathirika wote wa tukio hili ambalo si la kawaida. Na kwa maana hiyo, kesho majaliwa ya Mungu tutajumuika na viongozi wengine wote watakaokuwepo katika kuwashika mkono, kutoa mkono wa pole, kusaidia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta faraja kwa waathirika. Vitu hivyo ni pamoja na bidhaa kama chakula na huduma zingine kama kadri tutakavyokuwa tumekubaliana na kuona umuhimu. Tutumie fursa hii kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote kwa namna moja ambao wameathirika na maafa haya. Tunajua vimetokea vifo, tunajua yametokea majeruhi, na kwa hawa wote, kwa vifo marehemu tunaombea wapumzike mahala pema peponi, na majeruhi tunawaombea wapone haraka.
Wamepata maafa makubwa ambayo yamesababisha vifo vya wananchi wengi takribani 80 na wengine na majeruhi pia. Sasa kabla hatujaendelea na mambo mengine, ndugu mwenyekiti, naomba kwa heshima sana tusimame kwa dakika moja, basi tuombee roho za marehemu hizi, Mwenyezi Mungu azipokee na azipumzishe kwa amani. Asanteni sana, naomba tuketi.